Maalim Seif Sharif Hamad, mwanasiasa maarufu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ni miongoni mwa watu wanaowania kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 nchini Tanzania, kwake ikiwa ni mara ya sita kuwania wadhifa huo. Wakati siku zikikatika haraka kuelekea uchaguzi huo, kiongozi huyo amefanya mahojiano maalum na mwandishi wa DW visiwani Zanzibar, Salma Said, kuhusu maswala kadhaa yahusuyo uchaguzi huo, lakini ameanza kwa kutoa jibu lake kwa wale wanaosema amekuwa mzoefu wa kugombea na pia mzoefu wa kushindwa.
Mimi sidhani kwamba ni mzoefu wa kushindwa, ni mzoefu wa kunyang'anywa baada ya kushinda. Uzoefu ndio nao mimi ni kwamba kila mwaka kuanzia 95, 2000, 2005, 2010, 2015 nimekuwa nikishinda, na ushahidi kamili hasa umepatikana 2015 ambapo kila mmoja aliona kwamba tumeshinda tena kwa kura nyingi sana, lakini mwenyekiti wa tume akapata maagizo aufute uchaguzi kinyume na katiba na sheria.
Hivi sasa takriban tunafikia nusu ya safari ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Nini tathmini yako?
Kwa tathmini yangu mimi naona kampeni zetu zinaendelea vizuri kabisa. Katika mikutano yote tuliyofanya Unguja na Pemba, tumekuwa tukipata wasikilizaji wengi sana kuja kusikiliza sera zetu na hata kuonesha kwamba wanaziunga mkono. Kwa hivyo naweza kusema kwamba tuna kampeni nzuri tu sana tu.
Bila shaka jambo la baadhi ya wagombea wa chama chako cha ACT Wazalendo kuenguliwa limeleta changamoto kwenu. Je, ndio basi tena au mnapanga kwenda mahakamani?
Sisi nadhani tuna nafasi bado kwamba tunazungumza na tume na tuna badai bado tunadai tume zote mbili kwamba watu wetu warejeshwe, lakini ikishindikana tunasubiri uchaguzi umalize, tutakwenda mahakamani.
Kwa nini sio sasa hivi?
Sasa hivi huwezi kwenda mahakamani kwa sababu mawakili wetu wametushauri kwamba hii kesi ya petition na petition mpaka uchaguzi umalizika.
Kumekuwepo na malalamiko miongoni mwa vyama vya siasa na wagombea kuhusu ukosefu wa fedha za kuendesha kampeni. Je, vipi kwa upande wenu, na kama mnazo pesa mmepata wapi?
Sisi kwa kweli tuna ukata mkubwa sana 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 sana, hatujapata kuona uchaguzi mgumu wa rasilimali kuliko uchaguzi huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, vipi nakwenda Mwenyezi Mungu ndo anajua eh. Lakini kwa kweli hali ya ukata ni kwa vyama vingi isipokuwa CCM tu. CCM wanazo pesa, lakini wengine wote tuko tabani.
Na kama ni hivyo basi, kama hali ya fedha ni mbaya, vyama vya upinzani mlijua hilo mapema bila shaka. Kwa nini tangu mapema, mathalan mwaka juzi, msiungane na kuweka mikakati ya pamoja ya ushindi?
Unajua kwamba swala la kuungana hasa sasa hivi limekuwa ni gumu sana, kwa sababu baada ya Ukawa serikali ilishtuka. Kwa hivyo wakatunga sheria ambayo inaweka masharti magumu sana kwa vyama kuungana. Kwa hivyo hata ukisema kwamba una muendosi mgombea fulani, msajili anakuja juu kwamba hamna ruhusa hiyo. Sisi hatuamini kama hivyo, sheria haisemi hivyo, lakini vile kwamba ilivyokuwa system ilivyokuwa na uoga ya vyama kuungana, kwa hivyo hawataki namna yote ile ya mashirikiano katika vyama hivi.